Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Muda si mrefu watalitolea maamuzi, kwa sababu baada ya kuwa yametokea matendo ya kujirudia kila siku, ilibidi tumpeleke kwenye kamati ya maadili ambayo ni independent, ambao mimi simo kwenye ile kamati. Kwa hiyo wanafanya taratibu zao, wameshamwalika kusikiliza, kufanya vitu kwa taratibu zao, then watatoa uamuzi wao kama wao. Sisi tunawasubiri wao, na wakati huo huo tunasubiri na TFF nao watuambie mustakabali wa maamuzi juu ya kesi yake. Tuna kamati ya maadili ambayo inafanya uamuzi wa kila kitu kuhusu masuala ya Morrison kuivuruga hii club. Kwa hiyo na hilo swala sidhani kama limetokea kipindi hiyo kamati ishaanza kufanya kazi yake, lakini ni vitu ambavyo wataviconsider. Kwa sababu tunachotaka sisi kama wanayanga tutafute suluhisho la kudumu kuhusu Morrison. Kwa hiyo isikutie hofu, hata akivaa ile ni jezi tu ambayo wanavaa watu wengine, kwa sababu tukienda uwanja huko mtaani utakuta na mashabiki wetu wamevaa. Kwa hiyo sisi kwetu sio issue. Kikubwa sana ni kutafuta suluhisho la kudumu la Morrison ambalo litapatikana muda si mrefu. Kusema kweli, Yanga tulikuwa hatujampa makazi, ila tulikuwa tunampa, tulimwambia atafute nyumba, sisi tunalipa kodi. Kwa hiyo nikisema kwamba amehama makazi nitakuwa nadanganya umma wa Tanzania. Sisi tulikuwa tunamlipia kodi na mpaka sasa hivi bado tunafanya hivyo.
Patrick Simon huyo kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga akizungumzia kuhusiana na Bernard Morrison ambaye amekuwa ni gumzo kwa siku za hivi karibuni, na hapo tumesikia wamepeleka kwenye kamati ya maadili kutokana na matukio yake mengi.
Yes, nafikiri utakuwa umempata vizuri kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akizungumzia sakata la Bernard Morrison BM33, na hii inafuatia taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ambao ndio wanashughulikia kwa ukaribu zaidi sakata la Bernard Morrison BM33. Na kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF limesema hukumu ya madai ya kughushi saini ya mchezaji Bernard Morrison itatolewa siku ya Agosti 10 baada ya kazi ya uchunguzi iliyofanywa vizuri na jeshi la polisi hapa nchini Tanzania kuwa imemalizika. Kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga alishtaki klabu hiyo kwa TFF akidai kuwa saini yake imeghushiwa katika mkataba wa miaka miwili ambao klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani imeuwasilisha TFF na shirikisho la soka la kimataifa duniani yani FIFA. Mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji TFF ndugu Elias Mwanjala alisema kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za uchunguzi wa suala hilo na hawana haja ya kuwa na papara ili kupata majibu sahihi katika sakata hili ambalo linatengeneza vichwa vingi vya habari kwenye magazeti na vyombo vingine mbalimbali vya habari. Mwanjala alisema awali walipanga kutoa uamuzi wa sakata hilo mwishoni mwa mwezi Julai na baadaye kupeleka sakata hilo ama shauri hilo mwanzoni mwa mwezi huu, lakini walishindwa kufanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wao na kwa sababu tayari zilikuwa sakata lake limefika katika idara ya polisi na waliwaachia polisi waweze kufanya kazi yao ili haki iweze kutendeka baina ya klabu ya Yanga lakini pia baina ya Bernard Morrison ambaye pia ni miongoni mwa walalamikaji. Alisema wamewasiliana na polisi kupata majibu kuwa wanamalizia uchunguzi na mwishoni mwa wiki hii watawasilisha TFF majibu ambayo wameweza kuyapata kutokana na uchunguzi wa sakata la kugushiwa saini ya Bernard Morrison BM33 na kisha watafikisha TFF kwa mujibu wa taratibu na mawasiliano kama ilivyokuwa wamekubaliana. Sio suala la kukaa dakika au saa kadhaa la kutoa uamuzi. Jambo hili linahitaji umakini wa hali ya juu ili kupata majibu sahihi. Tumewasiliana na jeshi la polisi na kuambiwa kuwa kazi imekwisha na kwa sasa wanaweka sawa taarifa za kiuchunguzi na kisha watazipeleka TFF ili ziweze kutangazwa na uamuzi uweze kuwekwa bayana kwa jamii ya wapenda soka hapa nchini Tanzania, aliongeza Mwanjala. Lakini pia kuhusiana na swala la fedha alizopewa Morrison kurejeshwa Yanga, Mwanjala amesema hakuna taarifa hiyo hadi sasa zaidi ya kusubiri uchunguzi kuwa umekamilika. Mbali ya Morrison kuishtaki Yanga, mabingwa hao pia wa kihistoria waliishtaki klabu ya soka ya Simba wakidai kuwa inaingilia mkataba wake na mchezaji huyo kinyume na utaratibu, kama jinsi ambavyo Yanga waliweza kushtakiwa na Simba baada ya kumzungumzia Clatous Chama akiwa ili hali bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa ufupi, masuala yote haya tutayatolea uamuzi wake Katika siku hiyo ya Agosti 10. Tutakuwa na masuala mengi ambayo yatatolewa uamuzi. Kuna swala la wachezaji kudai mishahara yao, masuala ya mikataba na kesi mbalimbali ambazo zimefika katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, aliongeza Elias Mwanjala, afisa huyo. Awali Yanga ilimsajili Morrison kwa mkataba wa miezi 6 kwa lengo la kuangalia kiwango chake, na iliporidhishwa kuwa ana uwezo zaidi ilidai kumwongeza mkataba wa miaka 2 ambao unamalizika mnamo mwaka 2022, wakati ule wa awali wa miezi 6 tayari umekwisha kumalizika. Yanga ilisema mkataba huo ulisajiliwa na TFF na shirikisho la kandanda duniani FIFA kwa mujibu wa taratibu na sheria zote ambazo zimeweza kufuatwa. Hayo ilikuwa ni maneno ya ndugu Elias Mwanjala, na hii ni moja kati ya makala ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na sakata hili la kiungo wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Bernard Morrison BM33. Ukitizama kiundani wanayanga wengi, wa Tanzania wengi, wapenda soka hapa nchini Tanzania wanataka kufahamu swala hili litafikia wapi kutokana na jinsi ambavyo limekuwa likichukua sura kadhaa. Kuna baadhi ya taratibu ambazo zinafuatwa kama ulivyoweza kusikiliza, na sakata hili limefika kwenye mikono ya polisi kwa sababu kesi ambayo ilifikishwa TFF ni ya jinai kwa maana ya kugushi saini ambayo inadaiwa uongozi wa Yanga kushirikiana na udhamini wa GSM. Bernard Morrison anadai kwamba waligushi saini yake katika mkataba wa miaka 2 ambao anasemekana ameusaini. Kwa hiyo ni swala la kisheria na limefika mikononi mwa jeshi la polisi ambao wanalifanyia uchunguzi wa kina, na kisha hapo baadaye wataweza kulitolea ufafanuzi na kupeleka TFF uamuzi ambao utakuwa umepatikana kutokana na uchunguzi ambao utakuwa umeweza kufanyika. Kwa hiyo hatimaye tunaweza kushuhudia sakata hili likikaribia kufika mwishoni, na watu wengi kama nilivyokueleza wanatamani kujua ni nani ambaye alidanganya kati ya Bernard Morrison ama uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Na ukitizama kwenye orodha ya wachezaji ambao Yanga imetoa kwamba wanataraji kusalia katika kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja, jina la Bernard Morrison BM33 limo pale kwenye orodha hiyo. Kwa hiyo bado inaendelea kuleta mkanganyiko, pengine viongozi wa Yanga wana uhakika na kile ambacho wamekifanya kwamba Morrison ni mchezaji wao halali, lakini pia Morrison hajaonekana tena baada ya ule mchezo wa watani wa jadi, na pengine anavyo vipengele vyake ambavyo vinamhakikishia kwamba yeye si mchezaji tena wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mvutano ndo unakuwa hivyo, lakini pia kama ulivyosikia hapo katikati Simba wametajwa kwenye masuala mbalimbali hasa ya Bernard Morrison, na hivyo inasemekana kama endapo sakata hili litamalizika na Morrison ataonekana si mchezaji tena wa klabu ya soka ya Yanga, basi huenda akatimkia kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club, japo yeye amekuwa akikanusha taarifa hizo na kusisitiza kwamba anasikilizia tu uamuzi wa TFF na bodi ya ligi ambao ndio wana hold swala hili, lakini pia baadaye akipata uamuzi ataweza kutimka na kuelekea pale kwao nchini Ghana. Kwa hiyo kitu ambacho kinamchelewesha kurejea nyumbani kwao Ghana ni swala hili ambalo liko katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo tunasubiria na kufahamu ni upi uamuzi utaweza kutolewa, lakini pia tufahamu ni nani ambaye alikuwa ana hatia baina ya pande hizi mbili, aidha Bernard Morrison BM33 ama GSM pamoja na uongozi wa Yanga, kama watakutwa na hatia kutokana na uamuzi ambao utaweza kutolewa na jeshi la polisi. Ukitizama mashabiki wengi wa Yanga kwa hivi sasa wamekuwa dilema, na sijui kama watafurahia Bernard Morrison kusalia ndani ya kikosi chao endapo itaonekana bado ana mkataba, na mkataba ambao umesainiwa miaka miwili ni halali. Wengi wakitaka uongozi uweze kuachana naye tu aweze kutafuta timu nyingine, kwa sababu ameshaonesha mambo kadhaa ambayo yanaonyesha utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Yanga, na wengi wamekuwa hawana hamnaye tena licha ya kuwa wamemsupport sana katika kipindi ambacho alikuwa anajiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mashabiki nao wameona tu viongozi wa focus kwenye kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kuitumikia Yanga kwa moyo na mapenzi ya asilimia ambazo ni zaidi ya 100 kuliko kugombana na mtu ama kurumbana na mtu ambaye anaonekana kuleta changamoto nyingi hasa za kinidhamu katika kikosi cha Yanga, na hasa hiyo ni baada ya kuonesha uwezo, lakini pia kuonesha kiwango kizuri wakati anaitumikia klabu ya soka ya Yanga na akijiona pengine ni mkubwa kuliko timu hiyo ambayo ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka hapa Tanzania bara. Nipe mawazo yako, pengine umelifuatilia sana swala hili la Bernard Morrison tangu ameanza manjegeka yake kipindi kile ambacho ligi imeweza kurejea mara baada ya mapumziko ya virusi vya corona. Unahisi endapo itabainika Bernard Morrison ana mkataba na Yanga wa miaka miwili, unahisi ni sahihi Morrison kuendelea kuitumikia Yanga ama viongozi wamwachie aweze kuondoka zake hivyo hivyo?
Hapo nafikia
Mwisho kwa leo, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.